Watu wanapendwa jamani, unajua kupendwa, kupendwa sio poa. Hii comment inaonyesha kwamba huyu mwanamke mwanaume wake ndiye aligundua. Sasa nataka nimpongeze, shout out kwa huyu mwanaume, lakini pia kwa watu wote ambao wamekuwa responsible, kwa sababu hiki ni kiwango kikubwa sana cha upendo. Lakini kabla hatujatoka hapa, nataka nikuachie swali. Swali liko hivi, niambie dalili gani au kitu gani kilikutokea mpaka ukasema ngoja nikacheki, inawezekana nina ujauzito. Yaani saini gani ulipata, dalili gani ulipitia mpaka ukajua hapana, hapa kuna kitu hakiko sawa. Kama ni kukosa hedhi niambie kwenye comment ili mimi nikwambie ni muda gani sahihi wa wewe kwenda kupima mimba tokea siku ambayo umekuwa exposed, siku ambayo umekuwa umefanya tukio. Je, unatakiwa usubiri kwa muda gani ndio ukapime ili upate majibu sahihi na kuepusha zile sintofahamu. Share makala hii na rafiki na yajifunze. SWAHILIMEDICS ni kijiwe cha kila mtu. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.